Kuna habari nyingi sana kwamba zile movie alizokuwa anaigiza kuna yale majini ambayo yalikuja yakaa yanamtokea kwenye real life. Sasa tumemtafuta tupate majibu yote, kwani yuko kimya na vitu kama hivyo. Habari?
Salama, habari yako?
Salama kabisa.
Kwa majina naitwa Sara Rashidi.
Ndio.
Jina la usanii ndio naitwa Saladini. Nimecheza movie ya Saladini kuanzia mwaka 2004.
Ndio.
Nimecheza Saladini namba 4, nikacheza Radi Cobra. Saladini nimecheza mpaka namba 4. Yaani ilikuwa ina mwendelezo, namba 1 mpaka namba 4. Nikacheza Radi Cobra mpaka namba 2, nikacheza Mtemi, nikacheza Mama Akambo, nikacheza Jini Sonia, nikacheza Joka Mtu na movie nyingi tu, nyingine nimezisahau, nyingine Jeneza pia. Ni movie nyingi nimecheza, lakini movie iliyonipa jina ni movie ya Saladini.
Movie ya Saladini ndio imekupa jina, maanake wewe umeingia kwenye movie ni kitambo kidogo inaonekana. Ulianza kuigiza ukiwa na miaka mingapi?
Nilikuwa mdogo, nimeigiza kuanzia mwaka 2003. Movie yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Chozi la Ulisi. Yeah.
Kwa hiyo maanake kumbe uliingia 2003 ndo ulianza, lakini Saladini ni 2000 na ngapi ile?
Na 4, 2004 ndio.
2004 ndo ilikuja kutisha sana kuchukua hatamu.
Yeah.
Hivi kipindi kile, kipindi hicho wewe kwa movie yenu ikiwa ya moto sana, ilikuwa ni kipindi ambako pia wasanii kama Steve Kanumba walikuwa wameshaanza kufanya kazi.
No, sisi ndio waanzilishi wa movie. Wakati movie zinaanza kuchezwa, tumeanza sisi, akafata alikuwa ni nani? Tamba nafikiri.
Ndio.
Ndio amecheza yeye na wengine wakafuata, lakini sisi ndio waanzilishi wa kucheza movie. Pindi kile kulikuwa kuna magrupu tu ya tamthilia kwenye maigizo tu kwenye TV ya Kaole na nini, lakini sisi ndio tulioanzisha movie. Soko la movie ndio tumelianzisha.
Na movie ile ilitisha sana hivi, yani kwenye ulivyokuwa unaigiza kama jini vile, ulikuwa unakutana na changamoto gani hasa?
Changamoto ni nyingi. Wakati naigiza ile movie, mimi nilikuwa najua naigiza, lakini katika ulimwengu wa roho yale majini yale yalikuwa yananivaa na yananitumia pasipo mimi kujua. Kwa hiyo mimi nilikuwa naifurahia ile movie ninavyocheza, najisikia raha, najisikia vizuri. Kumbe yale ndio yananipa nguvu ya kucheza ile movie na yananitia nguvu, yani najisikia niko vizuri wakati naicheza ile movie. Yeah.
Kwa hiyo manake ukiachana na jinsi ambavyo kuna kitu ambacho ulikuwa unakifanya mpaka unasema da, hii nguvu mimi nimeitoa wapi wakati ule ulikuwa unaigiza hivyo labda, au kwenye real life wakati huo sasa wakati unaigiza?
Mimi wakati naigiza mimi nilijua naigiza kawaida, wala hata sikujua kama ni kitu tofauti. Lakini baada ya zile movie kuniletea madhara, kwa hiyo nilikuja kugundua kwamba haya majini ndio yananiletea matatizo.
Ndio.
Kwa hiyo nilipoanza kuugua, kwa hiyo pamoja na kucheza zile movie za kutisha za majini, yale majini pia yalikuwa yananitumia, yalikuwa yananipelekesha yakiniambia tunataka nguo za uganga, nguo nyekundu, nguo nyeusi, mimi nanunua. Kwa hiyo nilikuwa yakitaka dhahabu, pesa napata kiurahisi tu, na nilikuwa nanunua.
Ndio.
Kwa hiyo sikujua kama natumikishwa. Kwa hiyo baadaye sasa ndio yakaanza kuniletea matatizo, nikaanza kuumwa vidonda vya tumbo, nikaugua pressure, nikawa natapika damu, kile kindoo cha kisadolini kinajaa. Napoteza fahamu kabisa. Na nikipoteza fahamu labda siku mbili siku tatu ndo nazinduka. Kwa hiyo hali hiyo ikafikia hatua hospitali wakashindwa. Nikaanza kwenda kwa waganga. Nimetembea kwa waganga wengi sana, lakini sikupata mafanikio yoyote. Ndipo nilipoamua kuokoka, nikamfuata huyu Yesu.
Kwa saizi umeokoka.
Ya, nimeokoka na ni mtumishi wa Mungu, ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Pamoja na kuwa naigiza, lakini bado ni mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Hongera sana.
Asante.
Sasa turudi hapa. Tangu umeanza kuigiza, tunafahamu Saladini au sio? Tangu tumeanza kufahamu Saladini movie, yani tumekufahamu vizuri, Watanzania wamekufahamu. Imebadilisha kiasi gani maisha yako ile movie?
Kubadilisha
Kiuchumi labda?
no, wakati tunafanya zile movie sisi tulijua tunaelimisha jamii na tulifanya kama hobby.
Lakini kwa sasa tunafanya kama vile biashara.
Yeah.
Kwa hiyo zamani hatukuitegemea sana, japokuwa tulikuwa tukipewa hela hizo kidogo na soko la movie lilikuwa halijakaa vizuri. Wakati ule kulikuwa kuna tuseme maajenti wa kina Steps na walikuwa wachache.
Ndio. Ndio.
Walikuwa wakiuza, wakikwambia wanakupa hela, wanakupa kwa gharama ambayo wanataka. Wakisema milioni 3 ndio hiyo hiyo. Hauna pa kupeleka movie. Na mna kundi labda la watu 40, watu 50, ile hela inakuwa haitoshelezi.
Ndio.
Ila kwa sababu tulikuwa tunafanya kwa mapenzi yenye, basi tulikuwa tunafanya tu. Lakini sasa ndo tunaenda kwenye kulitafuta soko. Tunategemea kwamba sasa hivi soko la Tanzania litainuka. Yeah.
Sasa aliyekuwa mwenye movie, kwa sababu najua wewe utakuwa labda ulikuwa wewe ndo ulikuwa una manage kile kikundi au wewe ulikuwa kama mwigizaji kwenye kile kikundi au nyewe mlikuwa kama kikundi ambacho wote mnamiliki kikundi chenu, yani ile filamu mkitengeneza mnakuwa wote mnagawana pesa au kuna mtu alikuwa anawa manage?
No, kulikuwa kuna director ambaye ni Juli Taxi. Ndo alikuwa anamiliki kile kikundi.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ndo alikuwa akiamua kufanya tufanye hii kazi, tunafanya, anakata asilimia zake zinazobaki ndo
Nagawana.
hivyo.
Yule Taxi alikuja akalalamika juzi kati hivi akasema kwamba ye ni moja kati ya mtu ambaye ameitambulia, yani amefanya show za movie, ameenda Congo, alafu akashangaa kuna siku kuna chombo cha habari kikasema kwamba Steven Kanumba pamoja na Ray ndo watu wa kwanza kufanya show ya movie Congo. Alilalamika sana kile kitu. Uliwahi kusikia hicho kitu?
Yeah, nilisikia lakini sikuona sababu ya kulalamika, japo ni kweli sisi ndio tulikuwa waanzilishi wa kutembea, maana tumetembea, tulikuwa tukitoka Mwanza kufanya show tunaondoka kama ni mwezi wa 4, tunarudi labda hata Disemba. Kwa hiyo tunaenda mikoa kwa mikoa, visiwa kwa visiwa. Kwa hiyo tukaingia mpaka Kongo, Rwanda, Burundi. Kwa hiyo tumefika kule, mapokezi tuliopokelewa walikuwa wanamjua sawa Kanumba na Ray, lakini hawakuwa wamefika kule. Sisi ndo tulikuwa watu wa kwanza kufika kule. Kwa hiyo tulivyofika kule wakatamani pia wawaone hao wasanii wengine pia.
Ndio.
Kwa hata walivyoenda wenyewe pia walienda kama ni kwa mara ya pili, ni kama wawakilishi tu, lakini sisi ndio tulikuwa watu wa kwanza kufika kule.
Hongereni sana.
Asante.
Sasa hivi Saladini au si turudi tutaka tujue zaidi mengi kwenye ile movie. Kuna wale wenzako ambao ulikuwa unaigiza nao kwa sasa hivi unawasiliana nao labda?
Wenzangu, baada ya kuokoka mimi, kikundi kilisambaratika kwa sababu asilimia kubwa ya director alikuwa anataka nicheze movie za kutisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi baada ya kuokoka na kujua kwamba hizi movie ndo zimeniletea matatizo, basi sitacheza movie za kutisha. Kwa hiyo kikundi kikasambaratika na akaondoka akaja Dar es Salaam. Kwa hiyo ikawa hivyo, kikundi kikaishia hivyo.
Ndio. Kwa hiyo wewe kuokoka ndo chanzo cha kikundi kuvunjika.
Ndio.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Ilikuwa mwaka 2000 na sijui ilikuwa ni 2000 kitu kama na 18 hivi, 19.
Kwa hiyo bado kumbe ulikuwa uko kwenye hiyo system bado ya kuigiza igiza.
Yeah, nilikuwa bado naigiza.
Hakuna movie ambazo ziko ndani mmeziweka, mmeshaziigiza, mjamalizia bado, hamwezi yatoka.
Kuna movie Saladin ilibaki, ilikuwa namba 5, ilikuwa ipo tayari, lakini haikutoka kutokana na soko kuwa gumu.
Ndio.
Kwa hiyo tukaiacha. Kama unakumbuka pale mara ya mwisho ninapambana na Shumileta. Kwa hiyo kulikuwa kuna mwendelezo wa kujua huu mpambano umeishia wapi.
Sasa ile movie ilikuwa inatisha. Hivi ni movie gani ambayo umeiona ina mwenendo kama wa ile movie yenu ya Saladini kwa sasa hivi au ulishakutana nayo labda?
Na sijawahi kuona. Natamani nione vitu, yani wasanii wapya wafanye vitu tofauti, lakini asilimia kubwa sisi wabongo hatuna ubunifu. Tunataka kuiga pale ambapo mtu amefanya na wewe unataka ufanye.
Lakini tungekuwa wabunifu zaidi, tukafanya zaidi ya Saladini, ningefurahi.
Okay, sasa hivi unaendelea na issue gani sasa hivi?
Nafanya sanaa na sasa hivi nipo Dar es Salaam, nimekuja kwa ajili ya kufanya sanaa.
Kwa sasa ni gospel na movie.
Ya, nafanya vyote.
Kuna msanii ambaye mkubwa ulishafanya naye kazi labda kwa sasa hivi? Au mipango ipo labda?
Mipango ipo pia, nimecheza, kuna tamthilia moja ya Johari pia nimecheza kidogo, lakini
Okay. Lakini kuna mipango kwamba baadaye utakuja kuingia, kwa sababu sasa hizi tunajua movies zinalipa tofauti na zamani. Kuna mipango mikubwa zaidi unayo baadaye labda nini?
Ya, na mipango ndio. Nategemea kuja kufanya vitu vya tofauti sana.
Ila sio ya kutisha.
Ni vitu vya kumtukuza Mungu.
Au sio? Lakini si kuna vitu vya kumtukuza Mungu lakini kwa mfumo huo wa kutisha au haiji?
Inawezekana ukaishia kwenye wokovu. Hiyo pia inawezekana.
Okay, sasa hivi turudi. Sasa hivi unaweza ukawa una miaka kama mingapi hadi muda huu? Maana ni zamani sana, tulikuwa watoto wengine.
Wewe kwa kunikadiria unahisi na miaka mingapi?
Kama 38 hivi. Au nimekosea?
Basi unaweza ukaweka kwenye mabano tu.
Bwana mtazamaji wa Tanza Live TV, kipindi hicho ilikuwa zamani, nadhani nilikuwa sijui niko shule msingi.
Ulikuwa mtoto.
Umesema kwamba kipindi cha kweli tulikuwa wadogo sana, umri kweli ni zamani kidogo. Na vijana sasa hivi wengi ambao kwa mtandaoni ndo age ambayo ni miaka kwenye 20 na kwa hiyo wengi, kuna wengine wana kuanzia 20 na kuendelea ndo ambao watakuwa kidogo wanakufahamu.
Swala la kunifahamu, hata mtoto aliyezaliwa juzi ananifahamu kwa sababu ile movie haiishi.
Kwa baada ya kuona movie. Yeah, haina muda for
Yani haiishi ladha, yani mpaka sasa mtu akitajiwa Saladini anaitambua.
sure kweli.
Ni kwa sababu ya ile vitu vilivyokuwa vinafanyika mule, yani vya tofauti. Kwa hiyo pamoja na kuwa tulikuwa tunatumia vifaa vya zamani, lakini ilikuwa inaburudisha, inaelimisha, inaogopesha.
Ndio.
Kwa hiyo ladha zote zilikuwepo.
Ndio.
Kwa unapotaka kufanya kazi kama movie, inabidi uweke ladha zote. Kuna mtu ana stress, kwa hiyo anapofikia hatua fulani unamwekea kale kanyimbo kama nachi ile, ya.
Saladini. Saladi. Imba kidogo ile. Au utaki tena sasa hivi? Kuna mtu ambaye sasa hivi anataka kufanya kazi na Saladini, au sio? Na anataka kukupata, anakupataje?
Ananipata kwa namba zangu za simu au anaingia Instagram anaandika Saladin Rashid, YouTube anaandika Saladin, na Facebook pia anaandika Saladin Rashid.
Ndio.
Kwa namba zangu za simu pia naruhusiwa kutaja 0752 80 89 31.
Yeah, unaruhusiwa.
Narudia tena 0752 80 89 31.
Ndio. Sasa hivi ndo kama ulivyosikia, haya ndo maisha halisi. Kama ulikuwa unafikiri Saladin amepotea, basi ndo huyo hapa amekuja upya, huu ndo ujio. Kwa hiyo maana yake tutegemee kazi nyingi zaidi. Anakuambia sasa hivi ndo amekuja da kwa ajili ya kazi tu, au sio? Neno la mwisho sasa kwa mashabiki ambao wanakutazama na kuna ambao ndo wanakuona leo.
Neno la mwisho, nawapenda sana na watarajie vitu vikubwa vinakuja. Ndio.
Asante sana kwa muda wako.
Asante.